Winga wa klabu ya Simba hapa namzungumzia Kramo Aubin, ni kama amekubali yaishe, kwa sababu ripoti zimeweza kutoka ya kwamba amefanyiwa upasuaji wa goti huko jijini Sousse nchini Tunisia baada ya kuweza kupata majeraha ya goti. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeweza kutoka zinaeleza kwamba Kramo Aubin baada ya kuweza kufanyiwa operation ataweza kukaa nje miezi 2, kwa maana kwamba ataweza kurejea katika mwezi Disemba mwishoni, ndiye ataweza kurejea katika kikosi cha Simba na kuanza mazoezi pamoja na wenzake. Ikumbukwe tu ya kwamba mchezaji huyu Kramo Aubin bado hajacheza mchezo wowote wa kimashindano tangu aweze kusajiliwa na klabu ya Simba katika dirisha kubwa alipoweza kutoka katika klabu ya ASEC Mimosas ya pale nchini Ivory Coast. Kramo Aubin ameweza kukubali tu yaishe kwa sababu alikuwa akihofia kufanya operation, pengine atakaa kwa muda mrefu nje, lakini hamna namna, imebidi aweze kufanyiwa operation ya goti lake na madaktari wameweza kuthibitisha hivyo. Atakaa nje miezi 2 ili wanasimba waje wamfaidi vizuri Kramo Aubin. Ndivyo ambavyo imeweza kuamuliwa hivyo, na tayari operation imefanyika na imeenda vizuri kweli kweli, na sasa anauguza tu majeraha yake na mwisho wa siku ataweza kurejea ili kuitumikia klabu ya Simba. Mtazamaji wa Best TV, kama uliwahi kumtazama Kramo Aubin akicheza katika klabu ya ASEC Mimosas, unaona pengine akipona atakuwa msaada mkubwa kwa upande wa klabu ya Simba? Niandikie maoni yako hapo katika sehemu ya comment, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, habari mbalimbali za kimichezo ambazo huwekwa hapa hapa Best TV. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa.